Na mfupa, lakini ikiamua kuwa ngumu hata uti wa mgongo haufikii.
Ni vile tu haiwezi kudumu kwa ugumu wake kwa muda mrefu.
Ndio.
Unless upate mtu ambaye amekuroga. Unajua kule pwani unaweza kurogwa, especially ukifika feri. Unaweza kurogwa my friend, kapedo ikasimama kwa wiki nzima, unalia kama mtoto mdogo. Uliza wale ma GSU waliopelekwa kule wakati wa Kaya Bombo. Walirogwa my friend, walikuwa wanapelekwa pale Coast General Hospital. GSU, kapedo imesimama analia. Maanake unajua kapedo haitakani kusimama muda mrefu sana. Au utaanza kulia mwenyewe.
Si muda mrefu.
Daktari anamdunga sindano zote, lakini bado bendera imeshikilia kabisa. Inafuata upepo kabisa.
Kumbe sasa ile sasa si ya damu. Ile ni ya kumrogo, ile ni mrogo sasa.
Na ile ni mrogo ile. Mrogo ni mbaya.
Ile umerogwa ile, hata ujaribu kutuliza, hata uingize ndani ya barafu.
Mrogo ni mbaya. Mtoto wa Mdigo usicheze naye kule pwani. Tulia kabisa. Tulia kabisa, usilete madharau.
Muulize tu waitwa nani? Waitwa nani?
Hadija mamake Mwanaisha.
Hadija wa wapi? Mwanaisha nyumbani kwenyu wapi?
Nyumbani kwetu kule Msambweni.
Msambweni we Mgiriama Mdigo Mchoni Mrabai.
Mi Mdigo.
Toka mbio na usiwahi rudi huko. Toka mbio. Oh.
Na usiwahi rudi huko.
Ndio.
Hakuna wale Wadigo wazuri tu ambao hali yao si mbaya.
Lakini mwambie ukweli kutokea mwanzo.
Kuanzia mwanzo usilete mchezo.
Kuanzia mwanzo mwambie mimi nimependa, ningependa, nataka. Na baada ya kupata mimi nitatoka. Umekubali, nimekubali.
Bas, bas.
Usije na mambo ya roho ati mpenzi wangu, tangu nilipofika hapa Msambweni kuna kitu moja tu, ni wewe ningependa kukuoa. Uongo mingi kisha ingia.
Usimchezee shere.
Usimchezee.
Usimchezee shere.
Ehe.
Utashangaa.
Wadigo.
Utashangaa.
Na nini Mdigo huyu?
Nani? Kakasema si Mdigo huyu?
Kakazema mzidi.
Kakasema Mdigo kabisa huyu mpeho.
Hata simsalimiagi sana yeye. Umewahi kuona nikimsalimia?
Mdigo wa denyenye huyu kabisa. Umsalimii sana, unamuogopa sana.
Kumsalimia tu kwa mbali.
Manake
Habari kijana wa Mwagenyenye ama ni wapi?
wa denyenye, denyenye.
Denyenye.
Na maganyakulo.
Maganya kulo kwema.
Bas.
Tunamaliziana hapo.
Kabisa.
Lakini mambo ya Maganya kulo vipi ndugu yangu Zema na watu wao Wadigo. Mke wangu nao ni Mrabai.
Oni Mrabai, eh? Awarabai waungwana.
Wangwana sana.
Awarabai waungwana. Alafu ni wacha Mungu wale, wanapenda Mungu, ingawa bado kunayo yale mawili watatu wale ambao ukienda pale mtu ameuroga ule mnazi wake. Warabai wana tabia ya kuroga minazi. Unajua ile minazi ni mingi kule. Sasa mnazi ule umekingwa, unajua umekingwa ili wezi wasiibe zile nazi, eh? Sasa mnazi umekingwa na urogi kiasi cha kwamba ukiiba nazi pale uende ukune mpaka ile nazi upike nayo wali. Unajua kuna nazi huwa kuna zile zinaitwa chicha, eh? Ukitoa ile tui la nazi, tui la nazi. Nikupatie process kidogo. Unajua nazi ni ile ile imeiva kabisa, imekuwa nazi sasa, sio dafu tena.
So unapanda juu.
So unapanda juu, unaiba yale nazi, ukienda pale unavunja nazi, maji ya nazi yale unaweka kando, watoto wanapenda kunywa, unawapatia wanywe, kisha wewe unakalia ile mbuzi sasa. Mbuzi si mbuzi mee, mbuzi ni ya kukuna nazi. Unakuna ile nazi.
Ule mkuni sasa.
Sasa ukikuna ile nazi, zile chembe chembe za white zinatoka kwa wingi. Unazichukua zile chembe chembe za white unazitia ndani ya kifumbo. Kifumbo kinakuwa kama mkono hivi, eh?
Mkono mrefu hivi, kikapu tu mrefu.
Mrefu. Unatia kikapu kirefu.
Unaitia alafu
Unaanza kukamua, tui ndo linatoka. Yale maziwa ya nazi. Ndani kuna bakia zile zinaitwa chicha za white white. Zile za white sasa wewe unatupa tu. Nasemekana Mrabai anaweza kurogea mnazi wake, hata zile chicha za white ukizitupa, kuku atakayezikula hata zile chicha. Pata na furaha hapo hapo. Chicha sembuse wewe ambaye umekula chakula chake.
Mimi najua ile unarogwa
Wa.
ile mnazi imerogwa kabisa. Ukienda pale juu amekuwa akiitegea kwa muda, ile inamwagika pale pole pole, tembo pole pole.
Tembo lile tembo sasa mnazi wenyewe.
Sasa wewe umepanda ile kuiba ule tembo ule. Anakuroga unaikunyulia kule juu. Ukishaikunyulia kule juu unalewea huko juu. Unatoka kule juu. Na mgongo unajua inafaa ufike kama wewe ni mwizi wa tembo, inafaa upande ukwea nazi ya upandwi.
Unakuwa ya mnazi.
Unakwea, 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 unafika juu pale unachukua ule kibuyu Funga mbio. Unajua inamchukua muda sana ndio kibuyu ijae.
Haya, inachukua muda. Inachukua muda.
Inachukua muda.
Ni tone by tone, tone bin tone.
Tone by tone. So kuna watu wanakutegea tu, inapofika tu kwa shingo ya kibuyu ameenda nayo. Sasa wale Wadigo ni wabaya, wanakuroga, unafika pale juu, ukienda kuichukua hivi, kwanza kuteremka, unaigeuza kwa mdomo. Kap, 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 kap. Kap, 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 kap.
Unalewa chop.
Unalewa kule juu. Unapoiachilia tu ile kibuyu hivi, wewe naye pia chini. Imagine kutoka juu ya mnazi kule. Maji mnazi urefu wa mnazi, unajua urefu wa mnazi wewe?
Ai.
Nazi ni mrefu au si mrefu?
Sijasikia hiyo hadithi mimi.
Nazi mrefu au si mrefu?
Ah, mnazi ni mrefu.
So imagine kutoka kule juu umelewa.
Mnazi. Watu ambao wana shida ya heights hawezi kupanda mnazi, sikudanganya.
Eh?
Watu ambao wana shida ya heights hawezi kupanda mnazi, sikudanganya. Mnazi ni mrefu.
We, lazima uwe ni mtu height size hauna shida.
Hauna shida na heights.
Yeah.
Na watu wengi waoga huwezi kupanda kule hata hufiki nusu, sikudanganya. Nusu ya mnazi hufiki. Sembuse robo. Ukipanda kidogo tu ukiangalia chini, au unashuka, unateremka. Mnazi wataka wagema wenyewe.
Sasa mgema anafika pale ati yo unaiba, badala ya kuteremuka na ule kibuyu. Eh?
Unalewa.
Unaigeuza kwa mdomo. Kup, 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 unapomaliza ukiachilia ile kibuyu, pop, na wewe pia.
Unaanza safari yako ya kuja chini, ya kuja ardhini.
Na wewe hauanguki tu ati hii. Umerogwa paka unaanguka kichwa ikiwa imeangalia chini. Vunja shingo pale, unapatikana pale hata oh jamani, Hemedi alikuwa hapa. Eh?
Si mchezo, si mchezo.
Mwizi tu. Si rahisi.
Achana na minazi ya watu bwana. Achana na Wadigo na Wachonyi na Waduruma na Wagiriama, ndugu zangu nawapenda sana. Waungwana kweli kweli. Wachache tu wanawaharibia jina. Anyway, kumbuka.